Bwana, hatimaye mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ameamua kumchana msanii wake ambaye ni Chinga, yani Ibraah wa Konde Gang, baada ya kusema kwamba kaka yangu ambaye ni Harmonize, lakini pia bosi wangu Harmonize anahitaji bilioni 1 nimlipe ili niondoke kwenye lebo ya Konde Gang, lebo ambayo inasimamiwa na mwanamuziki Harmonize. Sasa Harmonize ameandika ujumbe mrefu kwelikweli ambao natamani mtazamaji twende moja kwa moja na usikilize kwa makini nikikusomea alichoandika Harmonize akimchana mdogo wake Ibraah, au sio? Harmonize ameandika hivi, anasema kwamba nimechunguza sana. Umeelewa hapo? Anasema kwamba nimechunguza sana mdogo wangu Chinga, nimegundua ana roho mbaya. Kama sio ibilisi amempanda kichwani, maana hata siku aliyoposti na kusema na mdai 1 bilioni ni ile siku ya birthday ya mjukuu wangu Amara, yani mtoto wa Marioo na Paula. Yani mimi na kipenzi changu tuna trendi. Kifupi alisikia wivu, yani kwamba wakati Harmonize na Kajala wana trendi mtandaoni, Chinga alikuwa anaona wivu, na ndio maana aliamua kuja na ujumbe kwamba anamdai tu, kwamba anadaiwa bilioni 1 ama ameambiwa alipe bilioni 1 na mwanamuziki Harmonize. Sasa kwamba Ibraah aliona wivu, ameandika Harmonize kwamba Ibraah aliona wivu mimi na Kajala tulivyokuwa tumechafua mitandao ya kijamii. Lakini pia Harmonize akaweka emoji ya kucheka na ameendelea kuandika, anasema kwamba guys, sijamuomba Chinga bilioni 1, ila mkataba aliyosaini na lebo unasema ikitokea watu wanataka kumnunua wenye malengo makubwa zaidi ya Konde Gang, pengine tunaweza tofautiana kipato, inatakiwa ailipe lebo Konde Gang bilioni 1. Yani kwamba akitokea mtu tajiri anataka kumchukua Chinga yani kwamba mambo hayo mtazamaji sikiliza vizuri. Mkataba aliosaini Chinga unasema kwamba ikitokea ametokea tajiri anataka kukuchukua aenda akafanya kazi na wewe, inabidi ulipe bilioni 1 ya kujitoa kwenye lebo ya Konde Gang. Umeelewa hapo? Ili wawasaidie vijana wengine, na nilimwambia nitabaki kuwa kaka yako na Konde Gang, chama lako, this guy have to pay. Umeelewa hapo? Nililipa kwa kukopa, mchangieni. Umeelewa hapo? Harmonize alilipa pesa milioni 600 kwa Diamond Platnumz kwa kukopa, na amemalizia kwamba mchangieni Chinga aweze kulipa hiyo bilioni 1 ya kujitoa kwenye record label ya Konde Gang. Nadhani kuna tajiri ambaye tayari amejitokeza ili aweze kumshika mkono mwanamuziki Chinga wa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize asema kwamba Ibraah ana roho mbaya kweli kweli. Ameandika nani? Harmonize. Anasema kwamba nimemchunguza sana huyu bwana mdogo, anaonekana ana roho mbaya kweli kweli, kwa sababu aliona mimi na Kajala tuna trend mtandaoni, Chinga kaona aje na story za kwamba namdai bilioni 1. Umeelewa hapo? Kwa hiyo Harmonize ameamua kutoa povu, maana wengi walikuwa wanasubiri kuona Harmonize anazungumza nini kuhusu Chinga kusema kwamba atakiwa kulipa 1B moja Konde Gang.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.